واطل صلاح ظاهرنا، واحجب به خطرات الوساوس عن صحة ضمائرنا، واغسل به دارنا قلوبنا وموبقات جرائرنا، وانف به وحر الشكوك عن صدق سرائرنا، واجمع به متنائيات أمورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، واكسنا به حلل الآمان في نشورنا، واطل به في موقف الساعة جذلنا وسرورنا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبإسناد المتصل من جلال الدين المحلي نفعنا الله بعلومه في الدارين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناه جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناه ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. بسم الله الرحمن الرحيم. Katika hizi aya ambayo kwamba tutazisoma leo, tukiunganisha na maneno yaliyotangulia, wakati Mwenyezi Mungu alipokielezea wakati Mtume alayhi salatu wassalam alipotumilizwa kwa Makureishi na ikawa atapata ushindani mkubwa na upinzani mwingi kwa Makureishi, ikasikilia mpaka kuambia wana Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu ni binadamu kama nyinyi. Makureishi walinena kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu ni mwanadamu kama nyinyi. Tumika wakati wa nyuma, kila mtume alokia alikipana majibu kama haya, kama namna izungumzayo kwenye surati Dhariyati, hakui mtume yote illa qalu sahirun au majnun. Mnena ganga ni na zitu zote ziwili hizi zikisababishwa au zikiambishwa na mtu zina alama. Ikiwa mtu ni mganga atajulikana, ikiwa mtu ni mwandazimu atajulikana, lakini ilikuwa hawana sababu yoyote ya kutoamini, ila tu ni kwa sababu walikuwa ni watu waovu. Ndio hata Mwenyezi Mungu akiuliza atawasau, hawa haambiana, kila aya yao haambiwa ni mganga, haambiwa ni mwandazimu, Bal hum qaumun taghun, la, hawa ni watu wapotezeo. Na ule mtu akiharibikiwa na akapotea katika kujua njia ya sawa, basi huwa uko tayari kulitii kanwa lake au uko tayari kutii moyo wake namna umfundishao. Ndio ikawa watazungumza kwamba huyu ni mganga au huyu ni mwandawazimu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumziwa yau yao, bal huwa shair, huyu ni mwimbaji. Ikiwa ni mkweli, falyatina biayatin kama ursila alawwaluna, mbona natuetee zile aya alizokuwa mitume wa zamani wakiwaetea kaumu zao. Tukizisoma ziso za mitume waliotangulia tutapata kuna mitume walikuwa na aya. Aya imaanishayo hapa ni jambo ambalo kwamba litasababisha uangamivu. Walitaka wapate maziwa, walipoletewa ngamia wa kukama maziwa wakamuua, kwa sababu ngamia aliyekuya ilikuwa ni miujiza. Alozaliwa. Sataka dalili ya Mwenyezi Mungu kuonesha huko ngamia toka kwenye jabali. Walipotaka hayo, Nabii Allah Saleh akamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Saleh, hawalitakalo nitawapa, lakini hawatoamini. Pana jabali enda pale wote kumwangalia huyo ngamia atakayekuya. Keti humgoja ngamia haonekani, mara usikia jabali limetoa sauti kama hayawani ambaye kwamba sasa ataka kujifungua. Ikaanza kutoa sauti, mara likapasuka lile jabali, akatoka ngamia na uhai wake. Na kama namna ijulikanayo kawaida, maziwa hayapatikani mpaka mama azae. Ngamia alikuwa na mimba kubwa, pale pale akazaa, ikapatikana maziwa, ikawa maziwa ni mengi mno yenye kulisha kijiji kizima. Lakini Mwenyezi Mungu akawapa mtihani, na wala sio mtihani mzito, lakini binadamu ndiyo sisi. Lolote likusikilialo utaliona ni zito, hata raha pia utaiona ni zito, itakushinda. Katika miezi mitatu minne nyuma kulikuwa na shida ya mivua, hayawani wameangamia kwa sababu ya shida ya maji. Lakini Tuangalie yeo sasa, mvua sura inyayo tayari, wengine wamekulalamika hakutokeki. Wenye makulima pia nao sasa yao watapiga mayowe kwamba hatuwezi tena kupalilia, huku limetoka wingi, hata tukitaka kwenda kulima mvua haituati. Hii ndio tabia binadamu. Ule Mungu akamwambia Nabii Allah Saleh, ni na kila na ngamia naye atakakunwa. Lakum shirbun walaha shirbu yaumin ma'lum, au yani mradi ilikuwa haya mai jisimani nyinyi mutakunwa, na ngamia una siku yake atakunwa mai. Kimaumbile ngamia ni hayawani, hunwa mai mengi na hunwa mai, hata usifikirie kwamba mai haya yake iye Muumba ni hayawani wa sampuli yake. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, fandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hebu mwangalieni ngamia huyu ameumbwa vipi. Sio kumwangalia kwa mato, jimo refu na kadhaa na kadhaa, yule tu mkamuone mchunguzi. Ikiwa ni wavumbuzi wa kuweza kuchunguza kwa namna mtakayokuweza kuchunguza, mchunguzeni ngamia aishi namna gani. Una matumbo na una sehemu ambayo kwamba ni ya kuweka kile alacho. Aweza akatembea siku asinwe asile. Sasa ikawa ule ngamia siku atakayokunwa mai, taban alikuwa ni ngamia si wa kawaida, ametoka kwenye jiwe. Yeye kitia domo katika kisima mpaka tahakikisha kwamba zisima zote zimekauka, na kingalia kuweka mota kabisa. Lakini lewa na ngamia siku yake ilikuwa ni hatuwezekani kwa kulalamika na hoja. Ikawa imekuwa ni kero sana, siku ya ngamia kuna mai hakubaki kitu, ambapo siku zote twaweza tukaweka mai ya kesho tu, ikiwa una ng'ombe, ikiwa una mbuzi, ukiwa na ngamia na ngine, una nini una nini, waweza ukaweka hata ya kufulia na ya kuoshea zombo. Lakini huwa binadamu hakosi huja mpaka wakana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kwenye kijiji kulikuwa na grupu ya watu tisia pale, kama namna kila sehemu fulani pengine huwa kuna grupu yufsiduna fil ardi wala yuslihun, hawana maslaha yoyote, wao ni uharibifu tu.
Wakaamua ule ngamia wamtinde kwa njia ya dhulma, wakamwotelea ngamia ile ndia yapitayo, wakapanga panga mipangilio yao, akipita ngamia wakampiga maguu akamkata, ikawa ngamia lazima aanguke. Kuanguka ukomue ni hodari sana, amesharukia shingo, umeikata shingo, ikawa ngamia ameuawa. Sasa utaona kile walichokitaka Makureshi ni kama namna walotaka wengine, na hawakuweza kuichukua ile aya ambayo Mwenyezi Mungu amezowaetea, wakakhalifiana naye. Ndio kaumu Saleh, Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa kuwatolea sauti ya Jibrili. Alitumwa Jibrili ende maeneo ya kijiji kile chote ambacho kwamba chahusika na kaumu Saleh, wilaya ikiwa kwa hiyo karibu na Jibrili ni mmoja ajulikanao kama malaika wahida wakafa, kubakia hata mmoja. Bwana Mtume yatina biayatin kama ursila, tuletee basi hiyo aya kama au wa zamani. Amanat qablahum min qaryatin ila ahlak. Mwenyezi Mungu amanat qablahum, kabla yao hawakuamini. Kijiji chochote kilichokuwa kimekosa kumwamini Mwenyezi Mungu, ahlaknaha, tuliki Amin. Mwenyezi Mungu ndiye aliwaumba na ndiye awaiwa, ala ya'lamu khalaq wa huwa Mwambie Bwana Mtume, arsalna qablaka, hatukutu illa amri zetu namna gani wale mitume waliokuwa wakitumilizwa, kitu cha kwanza walikuwa ni mitume wanaume, hakuna mtume mwanamke. Ala ingawa ulitoa yeo umetaka lazima kuwe kuna usawa baina mwanamume. Kwamba mwanamke katika Islamu akatazwa kufanya kazi, atafanya kazi sawa na lolote ambalo mwanamke simama kulifanya, ikiwa akatazwa.
Taabu ni kuwa hutaka mambo ambayo kwamba hawa na ikawa baadaye sheria. Hata mahala popote akazungumza na watu atakao kuzungumza, hata kama wake hata kuwa makosa, lakini mwanamke kusimama ya kuwa kuna muhimu sana ambayo kwamba yahitajika. Utaona si Uislamu kwamba umepinga au Uislamu kuwa wanyanyasa wanawake kama namna ilivyo sauti iliyoko katika Umoja wa Mataifa sasa yaona ni kuumaliza Uislamu kwa upande wa wanawake. Sasa imekuwa kila mahala hakuwezi kuwa na jambo lolote bila ya kuwekwa mwanamke. Naam, wanawake ni msaada wa wanaume. Wanaume hawangaliweza kwenda kazini kama walikuwa zile kazi hawazifanyi wao, huzifanya wanaume, hawazifanyi wanawake. Lakini utaona mwanamume ametoka asubuhi, meze kunywa chai, meze kuandaliwa andaliwa mavazi yake, huyo enda kazini, aketi mpaka saa kadhaa arudi. Wakati mwenyewe kuandaa kitu gani, nikirudi mimi nimechoka, tapata matulizi. Yeye mwanamke na mwanamume wafanya kazi, ule hutoka na hutoka nyuma, mwatia yaya vijana mwenye kuwakoesha ndiye mwenye kuwashikono kwenda nao mpaka ndiye mwenye kuwa baba hangii nyumbani ila jua limezee kutwa, mama hangii nyumbani ila jua limezee kutwa. Hawana wakati wa ya kuketa vijana zao wafundisha. Vijana baba ameze kurudi kazini, mama kazini, kijana meangata begi enda tushe, akirudi kitwa kimechoka, kijana husindia. Baba mepambana na kazi husindia, mama hakuna mazungumzo baina ya vijana na wazee, au pengine hakukulaliwa, lakini vijana wamepewa tabu zile kutenzea, hata kikusikia hata kioshishie tabu upeleke kuzezanda uzezea hiki na hiki, uzenge zibonzo hizi, uzenge matezo haya, basi mpaka asindia, pengine kula asiweze kula au kulala asiweze kuinuka kwenda kulala, apinduke pale pale. Haya ndio yamekuwa ni maisha. Mbaya tangamano liliyoko kati ya wanaume, tangamano lisilokuwa na heshima, Akiingia kazini ni lazima avue stara yake aliyokuwa nayo ya shuga. Ofisi nyingine hazikubaliwi, makazi mengine hayakubaliwi kufanya kwa shuga. Muone mwanamke amekuwa kama kidede. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajua wanawake ni watu madhaifu, kazi waziwezazo kama wana pesa namna gani, pesa zao hawaambiwi wahongeni wanaume, la usitoe, bali mwanamume ni lazima akupe wewe kila siku, kila siku, mbali kwamba ulipata na mahari ikiwa kimoja 200,000 upata, lakini na kila siku mwanamume una akupe wewe. Ni kukaa nyumbani usikize amri ya mume, umtii yeye, una lazima atekeleze mambo yako yote. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, wama arsalaka min rasulin wama arsalaka rijalan ilayhim. Mwanamume aweze hiyo akatumika kwa uzuri zaidi kuliko namna awezao mwanamke kufanya kazi. Kuna maternity mezaa atukue miezi 2, moja ni maternity leave na moja ni leave ofisi mtu pekee. Biwa sasa kila fikra zilio kwamba mwanamke nyanyaswa na Uislamu, tukuzwa na Uislamu. Uislamu namna gani anyanyasavyo. Ndiyo pato wake endao sinema ile ni kwenda kuutukana Uislamu, ndilo lengo ya kwamba sisi twendao kuulani Uislamu wamdhalilisha mwanamke kule mwanamke ile jambo bora sitarate aonekana mwili wake wote, likiwa ni nene tena, akiwa una wana shati nione haivi ni kustiriwa, kule ni kunyanyaswa. Uislamu ulimpa mwanamke cheo kikubwa sana. Kama namna hiyo, huwezi kumpata mwanamke ila umuoe, na huwezi kumuoa ila umtolee mahari. Nabii Allah Adam baada ya kuumbwa na akaumbiwa Hawa, aliposimama Hawa, Nabii Allah Adam akafahamu kwamba hiki ni kiumbe ambacho kwamba lazima mimi nitakihitajia. Zile fikra ambazo Mwenyezi Mungu alizomtia mwanamume yula mwanamke, naye zilimjia, ikawa sasa amtaka, kaambiwa la, huwezi kumtukua tu yao yao, Mahari na ni kitu gani? Akamwambia ni idhini ambayo ni kabla ya ruhusa hakukuwa. Akauliza, nitafanya nini sasa? Maulidi katika harusi kuwa iye muone mtu umeketi wakati makafurie kufuria makamu ni kumuinukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wakati wa Mtume simame? Si lazima. Mwenye heshima, mwenye yako watambua wewe hungelikuwa ni Muislamu kama si Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye umekiandama kiso cha Mtume toka kuzaliwa, toka wazee wake kuzaliwa na mambo yaliyopita mpaka ikalia sasa Abdillahi amemuoa Amina, sasa uzaa sallallahu alaihi wasallam. Lau isuirisha yalikuwa kuelewa, lakini hutaki hata kuyasikia, sababu ukiyasikia ni kama Makoreshi walipokuwa wakisikia maneno ya Mtume swalla salam, wakitia zanda za mashikio wasisikie, wakiyasikia yale maneno yatawaathiri, sababu ni maneno ya ukweli. Na wewe unaona afadhali mimi nisingie, kwa kuna harusi, kuna maulidi, taketi nde pale, aketi nde mpaka kimalizika makamu, utaona watu wengine maulidi haya, kile kikao kilichokuwa cha kufuru, mbona huingia nayo hapo uwe kafiri? Sababu una itikadi ya hayafai. Sasa umeingia mahala ambapo kwamba palifanywa mambo hayafai, ambao kwamba hayafai, wameomba watu hawa tutaamini namna gani? Nabii Adam alipomswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo akaambiwa haya, sasa huyo fi janna wala taqraba hadhihi shajara takuna. Adam alimpata Hawa swala ya Mtume. Wanawake ni muhimu waitambue, wasione kwamba sisi tuna huria, serikali yatupigania tupate huria. Kama tuzuii mwanamke kufanya kazi, uwe ni kazi kwamba, lakini Muislamu usisimame mbele ya wanaume halaiki ukasimama kama wataka wakati kuna mahala kulikuwa kwataka kuwekwa skuli. Hii skuli ilikuwa hakuna, ikawa kwataka kuwekwa skuli. Wazee wa kijiji wakawa bado hawaamini kwamba tutakuwa salama vijana zetu. Katika kubembelezwa wale wazee, Kukachukuliwa baadhi ya vijana wanawake ambao kwamba walikuwa ni wasomi na ni mmoja katika ofisa wa elimu, ili azungumze na wale wazee na kuwaonesha faida ya kijana kusoma. Kijana mwanamke akizungumza, akaizungumza kuwafahamisha wazee kwamba skuli ina faida kadhaa, faida kadhaa, faida kadhaa. Wala si kweli kwamba skuli itamharibu mtu, kuharibika ni yeye mwenyewe. Angalieni mimi, amesimama mbele ya watu, angalieni mimi ni mwanamke na nimesoma. Haya, nimeharibika wapi mimi? Katika waliokuweko pale, maskini akalia kumsikia ule anaangalia ni mimi, nyinyi mwangalie huyu live namna hii ni yao hufaa eh? Amesimama, haya, mimi nime kuharibika mguu, shati avue nguo. Basi ila rijalan nuhi ilayhim fasiri in kuntum la ta'lamun, ta'lamu, ikiwa nyinyi hamuyui. Wote wale ngozo ya kidini katika dini yenu, mfano Wanaswara yenu, Uislamu mwaufahamu vipi? Hawatakwambia ni dini ya upotofu, ila atakapotuku utakapokuudhi amini kwamba dini ya haki ni ya Uislamu na maongozi katika Uislamu yafaa. Wama la yakuna taama wama kanu khalidin. Mwenyezi Mungu atuambia wama ja'alnahum, hatukuwajalia mitume jasada kuluna leo kwenye mwili la yakuluna taama, hali chakula kula, wama kanu khalidina. Hili ni sawa, na wala hawakuwa ni wenye kuishi milele. Mwenyezi ziumbe aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu alikuwa ni binadamu jasadan, mwenye mwili, mwenye mwili ambao una nyama na ngozi na mifupa, hula kama namna wewe. Ingekuwa basi tungelikuwa na hawa, sisi hatuwezi kuandama. Hata wakati mwingine Makureishi takawaetewe malaika. Kwa nini tuwetewe mtume tusiwetewe malaika? Angalikuwa hawa malaika wakazungumza nanyi, wakazungumza nasi. Mwenyezi Mungu ambaye kungelikuwa kuna nini nazzalna, tungeliteremsha ni malaika nao wawaongoza, lakini mlioko ni wanadamu, muongozo na mwanadamu au muongozo na malaika. Ndio ule mfano nena aina kaifa ma takunu yuwalla alaykum, mtakavyokuwa ndivyo mtakavyokutawaliwa.
Haiwezekani kuwetwa ziumbe ambao kwamba si binadamu. Mwenyezi Mungu atuambia, nimewaleta wanadamu wenye mwili, wenye ngozi na damu na mifupa. Tu kama namna kufa. Mayitun. Kifo. Ingelikuwa ni kiumbe hakili, tungenena si kama sisi. Ingelikuwa ni kiumbe wa aina nyingine, tungenena si kama sisi, tutafuata yeye mtu ambaye kwamba si kama sisi. Lakini kila mtume naye kwa namna atakaokuya, kama Nabii Allah Isa, hana baba, sio kama namna izungumzwayo kwamba huyu maadamu bwana Mungu, kwa hivyo huyu ni mwana wa Mungu. Huyo Mungu mwenyewe uko, mbona huyu mwanawe uko? Ndio ule akauliza, "A ilahu murakkabun ma sami'na bi ilahin li dhatihi ajza'u, au huwa arrakibu alhimara faya ajza ilahi yamassuhu al-i'ya'u, ajami'un ala alhimari faqad jalla himarun bijam'ihim asha'u." Katika mwenye Hamzia, a ilahu murakkabun, kweli Mungu mmoja awe ni murakkab, ma sami'na bi ilahin li dhatihi ajza, hatuyasikia kwamba kuna Mungu una ajzai, juzi, huyu ni baba, huyu ni mwana, huyu ni Roho Mtakatifu. Sasa Mungu ni ule apanda punda, na Nabii Isa alikuwa akipanda punda. Ahuwa rakibu alhimari, ni ule apanda punda. Faya ajza ilahi yamassuhu al-a'ya, kushindwa kwa Mungu ambaye kwamba huchoka. Maanake hata umechoka. Sababu kwa nini apande punda? Kama ukichoka utapanda punda, utapanda Honda, utapanda ama wote Mungu watatu apende. Faya ajza ilahi fa qad jalla shao. Punda tembea. Sasa kila mtumi ayao kula na huishi na, kwa hiyo hakuna ni mtume. Huwezi kuisingizia kuwa wewe ni mtume. Mtume aweza kuwa kama mimi tu, lakini huwezi kuisingizia kuwa wewe, na ukisingizia kuwa ni mrongo, na ukiwa ni mrongo, basi elewa wendao kupoteza watu na mengine ambayo kwamba atafuata. Moya zita ambazo kwamba alizopigana Saidina Abubakar ni Siddiqi baada ya kufa zilikuwa ni zita za ridda, za kuritadi watu. Sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, kuna watu walitoka katika dini. Ile ya Muhammad. Muhammad ana ambaye kwamba ataweza kufanya kazi.
Na Muhammad alivyokuwa. Lakini Muhammad kabla asiyaondoka alibainisha kuwa yeye ni kiumbe na ataondoka. Na mwendo na mwendo fa min ba'di adhu alaiha binawajidh, sana kazi na meno kitu chochote kwa meno, lakini utakaza na meno. Adhu alaiha binawajidh. Saidna Abubakar akana na akaisingizia kwamba ni mitume. Mmoja ni mwanamke aliyemkula Musailama, huyu aliisingizia yeye ni mtume, na wengine na wengine. Alipambana na watu ambao kwamba walotoka katika dini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya na makosa akachukulia kama kampeni kwamba ule alikuwa gava naondoka, ule alikuwa mroka, ule alikuwa sasa mwingine. Thumma sadaqnahum alwa'da man nasha'u wa ahlakna al-musrifin. Thumma kisa sadaqnahum alwa'da, twaliwasadikishia waadi wao, faanjainahum, tukawaokoa mitume wataokoka wakiingia katika Uislamu. Nahum tukawaokoa wao mitume walikuwa ni wenye kuamini mitume. Wa ahlakna almusrifin, wale waliokuwa ni musrifina, si wa hakika. Taala wengine yeye kulikitarajia onekana haonekana kwanza onekana mwezi mfungo utakuwa ni Jumamosi, siku ya Ijumaa, siku ya mwezi kwanza wa mfungo tatu ndio zile ayami Dhulhijja, ashru Dhulhijja ambazo bwana hapa kwa layali na ashri, masiku 10. Masiku 10 kama haya ni siku tukufu sana katika kalenda ya Kiislamu. Hakuna amali itakayofanyika katika Uislamu na ipendeze mbele ya Mwenyezi Mungu kama ya amali katika siku kama hizi. Na amali ni yoyote, ukifunga ni amali njema, ukisoma Qur'ani ni amali njema, hata uweza mbali sura ya uiharibu ya Ramadhani, ukafanya makosa ya Ramadhani, onekana yule haribu siku hizi pia.
Katika kufanya mambo ambayo kwamba ya Subhanahu wa Ta'ala adhim.
الله أكبر، لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا الله. صلاة. حي على الفلاح. حي الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن ملائكته يصلون الذين آمنوا على
Miongoni mwa mambo ambayo huu wasallam sunna ya kufunga siku tisia hizi za siku za kuanzia mwezi ukianza. Njema zote akapenda. Saumu ni ibada ambayo kwamba yamzuilia mtu na maovu mengi sana, sababu saumu yalinda macho yako yasiangalie maovu, yalinda mkono wako usishike kiovu wala kuchukua, yalinda nafsi yako pia kufikiria yale maovu. Ndio ikawa somu kama sura la Mwenyezi Mungu, kullu amali ibn adama lahu illa sawmu fa innahu li, amali yoyote ya mwanadamu ni yake mwenyewe, lakini somu ni yangu mimi. Kifunga huwa umemfungia Mwenyezi Mungu, umeipotolea kwamba wewe na Mwenyezi Mungu awe radhi nawe na wewe umridhishe, kwa sababu utailinda na mengi kuanzia mwezi kwanza mpaka mwezi tisia, ambapo mwezi tisia itakuwa ndiyo siku ya Arafa. Shika hesabu toka mwezi ukiandama mpaka mwezi tisia ndiyo siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku ya mwezi tisia.
Alotaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza pia tufunge siku kama hii, na akatwambia mwenye kufunga somo ya Arafa kusamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia na mwaka alionao, au kwa kauli nyingine na mwaka utakaokuya, mwaka huu na mwaka utakaokuya, au mwaka yana na mwaka huu umetangulia. Lakini ni somo ya kufuta madhambi ya miaka miwili. Hii yote ni kupendekezesha watu waongeze amali zao, sababu amali ukitoiongeza itabaki ni vile vile, lakini haitakiwi binadamu aishi katika ulimwengu awe na amali siku zote ni zile zile tu. Ndio kaambiwa kun min al-imani fi mazidi wa fi safai alqalbi dha tajdidi bikuthrati salati wa taati wa tarki mali nafsi min shahawati. Imani yako ijadidishe wakati wewe ni kila wakati jaribu itakupa nguvu imani na amali ambazo kwamba wazifanya ongeza, bikuthrati salati wa taati, kwa kuswali sana, kwa amali nyinginezo ambazo kwamba zahitajika. Na baadia kisa kuswalisha umesha kusoma kabla ya kuanza uradi, inuka usali raka mbili, itakuwa siku ya leo umeongeza. Ulikuwa ukiswalisha ushuka tu kwenda zako, lakini umeongeza na raka mbili. Na namna hii kile kile ambacho kwamba waona naweza kukiongeza, ongeza. Wasali, afunga somo ya Ramadhani tu ndio faradhi, lakini kwa nini ashru layali ashru ayami dhulhijja ufunge nazo, situ Shawali ufunge nazo, siku ya Jumatatu na Hamisi kwa nini ufunge? Tasua na Ashura kwa nini ufunge? Ikiwa huna kazi yoyote, pengine umeondoka, hakuna hali nzuri, na ndio Mtume swalla salam alitufundisha. Siku nyingine kaenda nyumbani hakuna chochote, hakuna, basi umefunga leo, utapata thawabu. Utakosa chakula lakini utapata thawabu. Chakula utatia matumboni, kisa utakitia lindini, lakini amali itakufaa kesho akhera. Hizi ni katika miongoni mwa amali ambazo kwamba zatakiwa sana isikosekane kwa mtu katika mwezi huu, siku 10 hizi aipotolee zaidi, ingawa siku zote usipate hadithi kama hiyo kwamba ahabu amali ila Allah, au Mwenyezi Mungu apenda zaidi amali ya mtu aifanyayo katika siku 10 hizi mfungo tatu, au kana amali ifanywayo katika hizi siku 10 za mfungo tatu ni bora kuliko amali zozote. Ukawe haja yako ni hii mfungo tatu tu, sababu nipate la ongeza ile ni fadhila na zile ni fadhila na zile itakuongeza hesabu, na hii utaongeza hesabu. Ikiwa ulikuwa na somo za siku 10 tu, basi na kila somo funga utaongeza. Ikiwa ulikuwa na swala ya faradhi tu, na kila sunna, kila sala ima ina kablia Ama ina kablia na baadia, isipokuwa alfajiri na asubuhi ndio haina baadia, lakini zote zina kablia. Na ikiwa ni magharibi, wakati ni mfupi, waweza ukaswali baada ya magharibi. Sawa, swala ikiwa imezee kumalizika kuswaliwa, hata kama ulikuwa huyaswali na umeingia uswaliwa, ukimaliza kuswali inuka uilipe. Mfano ni isha, ina kablia, ina na baadia. Ukimaliza kuswali isha, swali zote raka nne, mbili mbili. Inatakikana kila mtu awe ajaribu kushindana. Na katika fadhila za mwezi kama huu ni udhiya. Waislamu tumewekewa sunna ya kutinda kutoa sadaka, kila mtu wakati anaweza, ila tu hayawani watindwa sampuli nne ni ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Basi hawa ndio hayawani watindwao kwa ajili ya udhiya. Usende ukanunua kuku ukatinda siku ya Idi ukaona ni udhiya, ile ni starehe yako, na hukatazi kustarehe. Pika kuku siku ile utakavyo, lakini udhiya ni kutinda mbuzi, kutinda kondoo, kutinda ng'ombe au ngamia. Mbuzi, kondoo wa mwaka mmoja amezomaliza, na mbuzi imezomaliza miaka 2, ng'ombe miaka 4 na ngamia miaka 5 na 6. Huwa wamekuwa ni wamekomaa. Ni sunna ukiwa na nafasi katika hayawani wane hao utinde, utoe sadaka nyama yake uwape watu, ikiwa waweza. La mutashirikiana, mwaweza mkashirikiana watu saba mkatinda ng'ombe, mwaweza mkashirikiana watu saba mkatinda ngamia. Hii muhimu isikupite tu, na ni sunna kwa kila ule amezotia nia ya kudhahi. Basi ukiingia mwezi wa mfungo tatu, kama yeye umeandama kesho mwezi kwanza ama kesho kutwa ndio itakuwa na mwezi kwanza, ukiingia mfungo tatu ikiwa umetia nia ya kudhahi, pengine kesho ni Khamisi, kesho kutwa ni Juma, kanyoe yeo ikiwa mwezi umeandama yeo kanyoe sasa, au umeandama kesho, basi nyoa mapema, tohara ya Juma fanya Khamisi. Usikate nyaa, usikate nyee mpaka umalize kufanya kazi yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia na kisheria alivyomwokoa mwanawe Ismail. Yaani Ismail alikuwa atindwa na babake kwa ndoto aliiota Nabii Allah Ibrahim kama ndoto ya kweli, sababu ndoto ya mitume huwa ni ya kweli. Akaamua kumtinda mwanawe, ambaye bunayya inni raaitu fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, nimeota na kutinda hata utadaiye ifal ma tu'mar ya abati ifal ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Baba, fanya umezoamrishwa. Kijana mdogo, lama balagha ma'ahu sa'i, ni kijana cha kuweza kumshika mkono kutembea naye, sio kwenda kazini, kutembea naye. Ukiwa na vijana pengine wengine utamani utoke uoshe mikono mwende Ukazenge paramandi atende wapi? Kamwambia, mwanangu, mimi nimeota kutinda. Sasa kama baba, ukiwa umeota unatinda, amri ya Mwenyezi Mungu usikhalifu, fanye. Akamchukua mwanawe ndio kumtinda, akaketi hapo kwamba ndipo alipopanga kumtinda. Kati ya kisu kali naye humwangalia sura akitia kisu makali. Haya mwanangu, sasa baba, shingo hii. Akamwambia, lakini ukiniangalia na ukisikitika utawata amri ya Mungu. Angalia imani kiasi gani, wakum min al-imani fi mazidi. Amwambia ukiniangalia utasikitika, na ukisikitika hutotimiza amri ya Mungu ambayo kwamba amekwambia mtinde mwanao. Kaweka kisu shingoni. Kisu kilikuwa chatinda kweli kweli, kimetiwa na makali hususan, lakini hakuna lolote liwalo katika ulimwengu huu, si kwa nguvu za mtu wala si kwa uwezo wa mtu wala si kwa uhodari, bali kwa kutaka Mungu. Ilipokuwa Mungu hataki atindwe yule kijana, kisu Adamu hakuweza kuteketea kwa moto wa motoni. Qulna ya naru kuni salaman ala Ibrahim. Na yeye hakuweza kumtinda mwanawe, kisu kilikuwa hakitaki, chapita kikirudi, chapita kikirudi, hakuna gamu pale, hakuna plastic tena ya kijana mdogo. Mwenyezi Mungu papo hapo, fadainahu bidhibhin adhim, tukamfidi Nabii Allah Ismail kwa kumwetea kitindo kizuri sana ambacho kwamba ni kitindo muhimu. Akaetewa Nabii Allah Ibrahim kondoo, aambiwa kasadakta ruya, ndoto yako umeitekeleza. Inna kadhalika najzi almuhsinin. Huyu mtinde, badala ya kumtinda mwanao, sasa mtinde huyu kondoo. Kisu kilifanya kazi, kikatinda kondoo. Kwa hivyo wakati tukifanya mambo kama hayo, tutabaruku sisi, tutabaruku na tuitolea kwa pesa zetu, tukanunua ng'ombe, tukanunua mbuzi, kama namna Nabii Allah Ibrahim aliitolea kutaka kumtinda mwanawe, na mwanawe akaitolea, baba nitinde. Mwenyezi Mungu atupe imani, kwa sababu ya somo pengine za ashri Dhulhijja, darasa tutalifunga leo insha Allah taala mpaka baada ya sikukuu. Ila hadrati Nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha. اللهم لا تمنعنا من العلم بمانع ولا تقطعنا بقاطع.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه لنا وكرامة لنا في ديننا وعلى الكفر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا وأخلاء أتقياء علماء نحظى بخير كل شيء. ربنا
لا
أن تأتينا رسل من وصدك من ستر.
صلاة الله تغشى المصطفى ما إلى.